Ufugaji ninao muda mrefu kutoka, maana nimekuwa baba mzazi anafuga, baadaye akatuachia, lakini ni ile hobi ya kufuga, na pia baada ya kufahamu kwamba nini maana ya kufuga, kwamba unapokuwa unafuga kuna faida nyingi.
Sawa. Na kwa idadi yako ya kuku ambao unafuga, sasa hivi unafuga kuku wangapi?
Kwa sasa nina kuku 600 bandani ambao ni kuku wa mayai.
Na kwa nini ulichagua kuku wa mayai? Kwa sababu kama tunavyofahamu kuna mifugo wengi, ng'ombe, nini. Kwa nini uliamua moja kwa moja ukajikita kwenye kuku?
Kwanza kuku wa mayai mi nadhani ni kwa sababu kuu kama tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya mayai, soko. Maana kuna uhitaji mkubwa wa soko kwa ukanda wetu huu, hasa Nyamongo. Wanahitaji kiwango kikubwa sana cha mayai. Na pia ni sababu ya pili ni kama ajira. Kwa sababu aina hao kuku wa mayai ukiwalisha vizuri kwa kuzingatia lishe na matunzo, wanaenda mpaka uzalishaji unaweza kuchukua hata miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo inakuwa ni kipato endelevu. Na sababu ya tatu ni mfumo tu, kama ni mradi. Kwa